Lycos Empire.
Uko poa lakini?
Na niko poa kabisa.
Maisha mapya ya Bonga, mwaka mpya tena umeupindua. Miaka mingapi hivi umefika?
Brother, mimi ndo kwanza nafika miaka 25 sasa.
25.
Yeah.
Ameshuma michache kumbe.
Bado tunaso, tushakomaa, sasa tumeanza maisha, tumeanza kutafuta maisha na udogo, si unajua bro. Yeah.
Okay, safari ya Bonga sasa hivi katika kutimiza miaka 25 na utafuta mwaka 26 sasa. Mipango ya Bonga iko vipi sasa hivi haswa kwenye muziki wake, lakini pia kwenye production? Kuna watu wanakuhitaji pia kwenye production.
Mipango ya Bonga kwa mwaka 2020, kwanza ningetamani watu wamfahamu Bonga, wamjue Bonga ni nani, ametokea wapi, mpaka kwenye muziki wake anafanya, mpaka ameamua kuwa msanii, kitu gani anachofanya katika muziki wake. Kwa hiyo natamani sana 2020 iwe ni mwaka wangu wa kuachia ngoma tu, ngoma kali, video kali, watu wanifahamu kupitia nyimbo zangu na pia na activity ambazo nitakazofanya mwaka huu, mipango ambayo tumepanga na management yangu. Alafu mwaka ujao utakuwa ni mwaka pia wenye ufunguo mwingine, nadhani pia tukijaliwa pumzi na uhai, tukivuka mwaka huu salama, mwaka unaokuja pia kuna mambo mengine yataonekana makubwa, ila ningetamani mwaka huu watu wanifuatilie sana katika kazi zangu kama msanii sasa hivi ninavyofanya nyimbo zangu, watu wasikilize sana ili wajue Bonga kitu gani anachofanya. Yeah.
Bonga umezitosa sana kolabo. Nataka kufahamu ni kwa sababu nataka kuhakikishia kwamba Watanzania naweza nikasimama mwenyewe au kuna kitu kingine behind.
Bonga hajazitosa collab, ila nadhani ni muda unafika, muda unakuja. Mwanzo nilitamani kwanza Bonga nifanye nyimbo kama Bonga ili nianze kujitengenezea mwanya wangu na wamjue Bonga ni nani. Sikutaka nionekane kama Bonga amebebwa na mtu fulani, japokuwa kubebwa napo ni kuzuri, ila tamani nifanye ni perform kwa uwezo wangu, yani nitoe nyimbo zangu ambazo zitakuwa watu wanazisikiliza na kuzielewa kama Bonga mwenyewe peke yake kaimba, sije kuonekana bana nyimbo fulani imeiti kwa sababu ya mtu fulani. Nitamani kwanza tu improve mimi uwezo wangu, nitapiga nyimbo zangu kadhaa. Mpaka sasa nishatoa nyimbo zaidi ya 5, ni collab nifanya moja tunalisikia, lakini katika zinazofanya pia na mimi nimeimba fresh na watu wamefuatilia muziki wangu, wanafuatilia. Kwa hiyo hiyo ndo nia yangu kabisa, kwanza nianze kufanya nyimbo, nianze kuimba mwenyewe, alafu then baada hapo ndo tunafanya collab. Nadhani collab pia zipo tayari, zitafika wakati wa kutoka.
Kwenye birthday party yako umealika mastaa kibao. Star gani ambaye ulitamani awepo hapa lakini labda amekupa udhuru kwamba Bonga nimeshindwa kufika kwa sababu hii, lakini ulitamani sana afike hapa?
Baadhi ya watu wengi hawajafika, lakini wengi wamekuja pia kwa sababu wana love pia, na wao pia walobaki pia wana love na mimi, kwa sababu walokuja ambao wameshindwa kuja wengi jana walikuwa kwenye shughuli ya dada yetu Zuchu. Kwa hiyo wengi wamesema bana, sisi tumechoka sana, kwa hiyo tumekosa kupumzika, wengine tumerudi asubuhi hivyo vitu kama hivyo, wengine wamechelewa kwenye mishemishe zao Jumapili, wengine wametoka na familia zao. Ila nichoshukuru Mungu amenipigia simu, wameniwish birthday pia ni happy kwangu kuona pia tumeshirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Wengine pia nilikuwa nimeongea nao wakapata udhuru wakawa wamesafiri. Ila hao waliowasili pia naamini ni wengi, wamewasili wasanii kibao, wameshow love na mimi nimefurahi sana kwa kuona kwamba watu wanasupport kwa kile kidogo changu nilichokiandaa katika studio zetu za Lycos ambacho nasapotiwa na Lycos Empire hapa.
Najua umealika watu wengi sana pia, mastaa kibao umewalika. Hivi katika kadi zako kweli hamna hata kadi moja pale ya kwenda Konde Gang au?
Nimealika watu wote nadhani, na kila mtu alikuwa ameverify, ameappreciate, ndo amepata fursa kuja. Na kuna mabrother zangu ambao wamekuja kunisupport ambao wamenitangulia kwenye muziki pia, wameonyesha ni kitu gani wanathamini muziki wangu, wanathamini knowledge yangu.
Kwa hiyo waliokuwa na approve kwamba tutakuja ndio posti zao ulikuwa unaziweka.
Yeah.
Response kwa Konde Gang, familia yako mwanzoni?
Mimi nilituma tu ujumbe wangu kule kwa baadhi ya watu pale ofisini, wapata mwaliko wangu. Yeah. Singezungumzia response sababu
Hawaja respond kwamba tutakuja au hatuji, maana hata posta zao hazipo. It means kwamba wangekubali basi ungeweka, hata kama wangetoa udhuru ungesema sawa.
nashukuru Mungu kuna baadhi ya watu wameniwish birthday, wengine wamesema wamesafiri, wengine wamesafiri hapo na ni Bongo, wako mikoani, wameshindwa kuhudhuria ya.
Lakini yupo hata mmoja ambaye amefika.
Watu wamekuja wengi huko, sasa sijapata nafasi ya kuonana naye, lakini kama angekuwepo nadhani ningemuona.
Nikiangalia kwenye profile ya Bonga Instagram nakutana na neno commando. Nataka kuwaza kitu gani ambacho kimekufanya Bonga ujiite commando. Umepitia mengi sana inaonekana.
Bro, mimi katika changamoto zangu nikukutana mambo mengi sana. Nishakutana na vitu ambavyo vinanifelisha na kunirudisha kwanza moja siku zote, afu mimi mwaga Mungu ameniumba kwamba ni mtu ambaye sitokagi kwanza kutafuta. Toka anakuwa ni mtu ambaye napopata fursa najitahidi niitumie kwa uwezo wangu, kwa nguvu zangu nilizokuwa nazo. Nikifanikiwa inshallah, nisipofanikiwa pia inshallah naanza fursa nyingine ambayo nimepata. Nimeanza maisha yangu Nimefanya kazi nyingi za ufundi, nimefanya kazi nyingi za gereji, nimefanya kazi nyingi sana huko hadi mashambani kipindi hicho vijijini shakaa. Nishafanya kazi nyingi sana, ndio maana pia zimesababisha kuwa COMMANDO, kwa sababu nimeanza kuishi maisha ya shida kuanzia ni mtoto mpaka nao na still na kuwa BONGA na stahili kuitwa COMMANDO kwa sababu ni mengi nimepitia, pia naamini kuna mengi pia nakutana nayo. Kwa COMMANDO kama COMMANDO waga ogopagi chochote na anajipanga kwa vita. Anytime anaweza kaenda peke yake sehemu na akarudi pia, kwa sababu ndio maana COMMANDO, yeah.
After Coco kuna kipi ambacho kinakuja hivi karibuni?
Na bro, na nyimbo nyingi sana ambazo zipo, nyingine kwenye pipi ambazo hazijatoka video, lakini pia na ngoma nyingi ambazo zipo saizi ndani na video. Nadhani after Coco kuna ngoma nyingi zitafuata kali na zitafuata collab pia. Movement zitaonekana kwa ninachokifanya. Naamini tu kwamba media na mashabiki zangu na watu wanaonifuatilia muziki wangu wakitia nguvu kunisupport, naamini watanipa moyo na kuzidi kufanya vizuri. Yeah.
Unadhani kitu gani kifanyike kwenye game ya music ya Bongo Flava ambacho kitatoa uhuru kwa wasanii wengi ambao wanakuja kufika sehemu fulani kiurahisi zaidi?
Mimi nachoona ni support tu, kushikana mikono kwa kile kidogo tunachokipata, kwa sababu sio wote tunaweza tukapata vikubwa, wengine tunapata vidogo, na mimi tunaweza kufika pale. Na mimi pia na dream za kuwa msanii mkubwa, na dream za kufika malengo pale mbele, na sometime kama unakuwa nakosa support na kwa inakasha tamaa, lakini kama naona support kama ninavyoona, na imani kwamba tunaweza tukafika. Kwa hiyo cha muhimu nachoona ni support, tupeane support sana na tuwe na love watu wote kutoka kwenye industry ya muziki, kuanzia media mpaka wasanii mpaka ma producers na watu wengine wote.
Shukrani sana kwa muda wako mzee.
Shukrani bro, na wewe pia.
Shida yangu ni mapenzi, mapenzi yako na maringo, kweli nitapata bingo, hizi kwenye shingo, nihurumie niko single, mapenzi yako na maringo, kweli nitapata bingo, hizi kwenye shingo, nihurumie niko single. Mapenzi yako na maringo, nitapata bingo, nihurumie niko single. Angela, utajua wewe. Yeah.
Mimi nawe toka tulianza yetu safari, sijawahi kujuta kujuana nawe. Wapige mawe wakisha tukutuona kwa mbali, tushajenga ukuta. Oh, mimi nawe anajua kunikaba, kunibembeleza kimahaba, pete kidole vishe pete. Oh my God, uwe mama niwe baba, watoto tuwajibu marahaba, dhumuni langu tuishi wote. Oh my love, jicho la kusinzia, midomo ya kunipeleka kule, ukija na Tanzania, nitake kwange kama msukule. Oh, sio nisisiki. Oh my love. My coco, my coco, my coconut, the only one is for me. Baby, you're my coco, my coco, hey, my coconut. My coco, my vanilla, sitotangatanga kama mpira, watakaonidanga mimataira hawapati kitu. Wacha wakeshe popo kusumagira, wale waganga boko hata madera, hata tukila mzuka tunawakera hawapati kitu.